Zipi, nimechapa kuni, nimetandika kuni, eh? Alafu vu kitu imedrop, Imelala.
Imelala.
Sasa he, si yule dem niko naye anang'ang'ana, anang'ang'ana, anabembeleza, anabembeleza kasimame. Unajua sisi wanaume unaweza ingia tu hivi na ukojoe, si ndio? Lakini sasa dem anataka imekataa, anabembeleza, anabembeleza, imekataa.
Imelala kabisa.
Aya, kuna mwingine naye anasema ati yani amesimamisha tu kuni mzuri, kuni imesimama tu mzuri, nunu ndio hii. Anafika hivi ndin, upepo imekataa kuchapa bendera, imelala.
Kwa mlango.
Sasa bro ananiuliza nitafanya aje, eh? Nitafanya aje ndio nisiaibike juu niko na dem ndio huyu hapa na imekata, na imekata kabisa.
Na anataka na ameikujia. Yaani ndio nasemanga saa zingine wacha tuendange kufanya anything tukibeba akili zetu. Sio kupenda kwake imekataa. Labda kuna issues zimefanya mingi sana, maybe I'm the contributor, maybe kuna something hapo in the world kimemfanya. Jaribu tu kumunderstand. Ikikaa siku mbili tatu mara round, episode ya kwanza, ya pili, ya tatu, sio eti msaidie tu, hata kama utakuwa naye msaidie tu huyo jamaa bana. I can really imagine that. Sijaipatana na scenario kama hiyo, but when people are explaining,
Wewe na hii nini hii karne ya saa hii na hao mademu wenye tunajua, eh?
aki mademu, wacha tusikue hivyo, just be a human being.
Hao mademu wenye tunajua, eh? Amekuja na vile nimejigamba, mimi ukikuja nitakulima kuni, mimi nitakupepeta, eh?
Nitaka kwanza wewe unafundishanga hizi vitu za kupepeta. Demu afika hapa pata hakuna kipepeo.
Alafu anakuja ananiambia, Mr.
Ni kipepeo ama ni kipepeto?
Kuni, leo nimekuja ile kitu nasemanga leo nifanyie, nataka kuona.
Nimejileta. Practical. Practical.
Sasa mimi huyo nimetoa kuni, imesimama, amewekelea hapo kitu ndio hii gonga, ninafika hivi, imeanguka.
Kuni na lala. We.
Unafikiri huyo dem atakuchomea picha aje?
Aki usichomea mtu picha, huwezi jua nini imefanyika.
Huyo dem atakuchomea, wacha hata si mimi sasa. Labda ni kisonko fulani ama politician fulani ama mtu fulani tu ako tu kwa social media vile anapenda kujigamba gamba, ama ni mwanaume tu pale. Huyu msee atabaki akiwa amebaki aje?
Aki ni aibu. Do you know I had a patient who was like that. Tumefika, amefika mahali amepata demu amepanga 6 months yako sawa, anainua kuni vizuri. Ikafika mahali sijui walikosania wapi. Sasa leo wanataka kunini kuni kalala. Huyu demu alimwanika kwa friends. Aki jamaa alicommit suicide.
Can you imagine?
Imagine. Na hakuna kitu ya maana sana kwa binadamu. Kwanza mwanaume.
Hiyo ndio nini yake hiyo.
Aki kama kuni haifai. Unapata mwanaume anakuambia afadhali unikate miguu lakini kuni yake ifanye job.
Lakini ukuni yangu wachana nayo. Hiyo ndio huyo ndio mwanaume. Hii kama hana hiyo, huyo si mwanaume.
Hao wanaume wanakuanga na shida na hiyo. Aki, ukiwa na shida kama hiyo usikuwe na wasiwasi sana. But as a normal person utakuwa na wasiwasi. Na wewe demu, wacha kuchoma picha bana. Hata wewe labda wewe una utalia kuni yake imelala, labda wewe uende kuendea mwanaume mwingine ikauke throughout na asifanye kitu. Ni vile tu wanaume hawapendi kuchoma vile sisi huchoma. Unajua sisi tunaingianga kwa ile closed knit group. Ambia manzi, unajua leo nilikuwa naenda pale hakuna kitu. Kama mreason mtareason, mnasema jaribu tena uone. Ikifika mnasema wachana na huyo. Unaona? Wacha tu tubembelezane.
Alafu
Alafu sasa hii anasema atafanya aje kuni yake isimame.
sasa hilo ndo swali, atafanya aje?
Kitu ya kwanza unajua, age matters. Alafu pia yeah, age ina matter.
Age.
Alafu siku hizi pia age doesn't matter. Unaona?
Kitambo age ilikuwa ina matter. Na saa hii?
Yeah, what yani age matters a lot, eh? But these days age doesn't matter.
Why?
Unapata ka kijana ndio kako hapo, kuna maugonjwa. Unajua kama diabetes zamani ilikuwa inashika wazee, the rich people. Siku hizi mtoto anazaliwa nayo. Unaona? Utapata mtoto wa 15 years sasa ameanza kujijua ako na ugonjwa.
Unajua kama diabetes hapo ndio mahali ya kwanza Inagonga.
ina affect.
Hata kabla wewe hujajijua, but hiyo imejitambulisha kwako.
Imejitangaza yenyewe.
Imejitangaza na wewe hujui, unashindwa ni aje bana. Hakuna. Yaani tu bendera. Bendera tu, hakuna upepo ya
Hakuna upepo inaipuliza.
Hakuna upepo. Hata ukitaka kabisa. Ume kuona tu mtu yani unaona mpaka mtu anakuambia hii kitu imenifanyikia tena ama hii kitu haijanifanyikia. Yaani mpaka you feel that pain in this person but hauna solution. Magonjwa. Hiyo diabetes. Unaona? Psychological issues. Mara saa zingine you have a lot in your mind. Yaani umesindilia gunia mpaka gunia, I mean gunia ya akili. Umesindilia mpaka hakuna mahali ingine.
Hakuna mahali pa kupumulia.
Kupumulia. Hiyo itaweza fanya. Kwa sababu unajua human, yani brain is the control of everything. So kama brain, which is the mind, is affected, unajua hata kidole utafanya hivi.
Yeah. True.
So imagine, I have sex. Ukitaka ku have sex, you must involve your mind fully. Yani uiongeleshe, ufantasize. Yani useme ule mtu leo boyfriend yangu mpaka unamwambia ki babe, leo usifanye kazi mingi. Leo mimi na wewe. Babe, unataka kukula nini? Yani una just imagine ukuja umempa hizo vitu zote alafu
kinaumana.
Kimeumana, itakusumbua pia wewe demu. Unaona? So a man, jiangalie health wise, what can cause that problem.
Na
alafu unapata kuna ile ingine yani tu yani iko tu muscles. Yes, unataka but itaki.
Na hebu nikuulize. Supposing huyu mwanaume ameshawahi, unajua kuna ile shida wanawake wanatianga wanaume sana.
Kutia aje?
Mimi napenda mwanaume mwenye anachapa masafa. Napenda mwanaume mwenye ako na kuni strong, eh? Inasababisha sisi wanaume ama wanaume wanajiingiza kwa kutafuta
Kwa madawa. Mtu anachukua Viagra.
Anataka, unajua, yeye na mwenyewe anajijua mimi ni mtu wa dakika 5. Lakini sasa nataka nifurahishe huyu demu.
Aende kutafuta hizo tembe.
Nataka nichape kama naendanga dakika 5, wacha nichape 30. Nifurahishe huyu demu.
But si wewe ndio unajiumiza.
Alafu hii kuni yangu ni ndogo. Nataka niongeze ikuwe mrefu.
Ikuwe mrefu.
Hiyo kitu inaweza kuwa isababishe huyu mwanaume nini? Wakati ina hii.
Mostly ndio hiyo tunasema ndio kitu ya kwanza unauliza mtu. Yani ama you know when you are, tuseme ni mtu amekuja kwako. Kitu ya kwanza unajua ni miaka, unataka kujua kuna miaka ngapi. Hata kama sitakuuliza kuna vile nitakuangalia nijue ni in between year. Uwe kijana mdogo na yule mzee akuje. Unajua mzee nitamunderstand. There's a time itafika, by the way, inafika miaka fulani you are not that active. You are sexually active but kuni itafika mahali
inakuwa weak.
Inakuwa weak. But wewe kijana, niambie, kijana wa 20 years amekuja kwako amekwambia kuni afanye kazi. Kitu ya kwanza yenye utaangalia, is there any underlying cause kama ka ugonjwa fulani yako ka diabetes. Utaangalia psychological nature yake iko aje, the mind and the brain activities ziko aje. Alafu na ile kitu kingine utaangalia anatumia substances gani, chemical substance, alcohol, hizo maviagra zote. Lazima hiyo history ya kupatia ya ukweli. Kama unatumianga, kuna wale wanatumianga mild, unajua kuna wale wanatumia pombe kuni anasimama, kuna wale wanatumia pombe kanaenda kaput. So lazima as a man ujijue. Na kuna wale wengine wanachana ile mogoka.
Miraa.
Miraa. Unachana kabisa. Sasa utapata wapi nini libido itatokea wapi? Seriously. Umekaa pale kwa chang'aa, ile vitu wanaitanga hizi za slums around.
Vibanda.
Vibanda hizo. Umetwanga hapo. Si ni utasaidika na nini? Ama wewe jamani mdogo, kwa sababu ya hiyo you have been enticed by your peers. You have been enticed by the world, what you see on the media. It hizi vitu wanasema ati you boost your
Boost your libido.
You boost your libido, you
Manpower.
Wanasema you sanitize how what?
Your bedroom, whatever.
Sanitize your bedroom matters.
For how long are you going to use those things?
Boost your libido.
How long?
Manpower.
Yes. Utaboost leo, hii 3 months uboost, eh? Ifike mahali you will never even, hata kafanya hivi, eh? Hata pacha kufanya vile nimeenda kwa speed, hata kaamuke tu hivi akawezi, kwa sababu ume give a lot of shit to your body.
Can you imagine, eh? Saa hiyo, Saa hiyo ni tuseme kwa mfano ni mimi, eh?
Spice your bedroom.
Niko na demu mrembo, eh? Amenizoea, yani nilikuwa niko active, yani nagonga kuni kugonga mpaka demu amenikwamilia sababu ya kugonga. Sasa all of a sudden boom, Hii haiko.
Haiko. Sasa unajua hapo utasaidiwa pale nje.
Sasa unajua wewe utakuwa unaangalia tu hivi. Sasa ndio kwanza huo wakati, eh? Huo wakati ndio huyu dem atakuwa na ng'ara, ile yenye hakuwa na ng'ara. Sasa ananona, yani amejaza makalio. Sasa wewe kazi yako ni mate anadondoka tu.
Kama wewe ni young person, unatumia kama sio medical underlying problem, ama psychological issues uko nayo.
Problem, yeah. Yes.
Hizi vitu zingine kama hizo maviagra, Boost.
Avoid.
Na kama demu yako, umeona huyu demu ni mzuri na unampiga hiyo kuni, anafika mahali anasema anataka ukimbie Ukimbie 1 hour kwa hiyo highway.
kuendea hizo vitu.
For how long are you going to run? Kwa sababu at the end of it atakuacha, atatafuta yule Ako active.
mwenye ako active. Yes.
So it is very okay with you to stop that relationship mapema. Kwa sababu hata ukimpeleka kwa nyumba anataka hiyo 100 hours kilometers per hour. By the time itakuja 8 kilometers per hour to 50 60 hapa, you lose that person. Madawa ya kulevya wachana nayo. Wacha kuboost ndio mtu ikae hivi. Huyu mwenye ameuliza atawachaje? Angalia your psychological
Yani ataisimamisha aje?
Angalia your mind, nini iko kwa mind yako.
Mindset,
Check your medical
conditions.
Conditions, enda hospitali, jua nini inaendelea. Hizi chakula tunakula.
Exactly.
Yani jamaa hutaki kupika.
Wewe ni ule mzee wa pizza, chips.
Pizza, chips, pizza, chips. Kwani jamaa, eh?
Anakula pizza, anakula chips. Kwani yeye ni mwanamke anataka kujaza matako?
Alafu ile panti wewe unapenda kuvaa. Unajua kuna watu wengine unapata jamaa amevaa Si hata underwear.
underwear.
Hizi vitu watu wanavaa wakiendesha mabike. Zile tight. Jamaa amevaa ndani tight ndio akavaa hii. Unajua pia it is not only women who huvaa ile kitu ya ndani inaitwanga aje?
Si ni biker?
Ero, biker. Hata wanaume wanavaa. Unapata mwanaume amevaa underwear, amevaa hiyo biker Na zote ziko tight.
na zote ziko tight.
Amevaa longi na amevaa socks iko tight. Na amevaa belt.
Na ana expect asimamishe kuni.
Una expect hiyo nini isimame aje? Wacha blood flow. Unajua hii kuni by the time inasimama, sio kuni inasimama. Unajua it is blood.
Blood over nini circulation.
Yeah. Damu mzuri imeenda pale kwa Mr. Kuni mingi. Flow iko sawa ndio itasimamisha. Lakini sasa sema umevaa hizo tight. Eh? Alafu you don't exercise. Hakuna siku umesema wacha tu nitembee, nikimbie, nifanye sit ups, nifanye nini kwa nyumba. Hakuna.
Mimi wa advice wanaume, kaa Kimasai.
Ya sasa nakaa Kimasai.
Wacha kuvaa underwear. Sasa unavaa underwear na bado mdomo inapumua huku inafaa ipumue. Eh? Na sasa umekaza kila kitu huku, alafu baadaye unakuja unalalamika kuni haisimami.
Blood circulation Hai happen.
Hai happen.
Unajua sio kama mimi mwanamke. Lakini baba, mwenye ameuliza hilo swali, sijui miaka yako. But kama uko tuseme 47 and above, kama imeleta nuksi, hapo nitakuelewa vizuri. Kwa sababu kuna zile a lot of challenges, school fees zinakulemea, kuna ugonjwa kwa nyumba yako unategemea, your parents are sick, your siblings are sick and you are the sole Breadwinner.
winner, breadwinner.
Umenyang'anywa shamba pale nyumbani, hujui uende wapi. Mandugu zako wamefukuza bibi yako, wamemwambia yeye ni mchawi. Hizo zote zitaweza leta hiyo issue.
mental Problem.
But hii kijana ndogo below Below 45, kwa nini mjulu akatae kufanya job? Kama hauna psychological problems, mental health problems, kama hauna any underlying medical Condition.
conditions.
Kwa nini ikatae?
Kwa ufupi, bro, unaniangalia, wachana na booster.
Yes.
Una boost nini?
Booster Wachana.
Kama dem anataka upeleke 20 hours na we mwenyewe unajiweza na 1 hour, muongeleshe.
Wachana na
Kama ni mtu wa understanding, ata understand. Kama sio mtu understanding, bro, wanawake ni wengi huku nje. Kuna mwenye anakumezea tu mate tu, anatamani tu ule tu akanyage tu mguu hivi kidogo, we aingie.
Akanyage ndani.
Sasa usijipatie pressure na hizi vitu. Kuna mwenye atakuunderstand vile ulivyo Na atakupenda hivyo hivyo.
uko. Hivyo hivyo.
Ama sio?
Ni hivyo. Kila mtu akona mtu wake, imagine. Everybody, hata Biblia, mi hupenda sana Biblia saa zingine. Sio saa zingine naipenda. Kuna mahali inasema utaweza kukaa na mtu sio wako. There's something that will happen. Huyo mtu akuondokee, upate mtu wako.
Upate mtu wako.
Unaona? Na kuna yule mtu utakuwa na yeye sio wako. Hizo consequences ndio hizo zinatokea. Kuni yako ni ndogo, wewe unipeleke highway. Hiyo ni sign moja ya kusema huyu mtu sio wako.
See you in my next video.
Bye bye.